Hizi tarafa ziliundwa 1962 kutokana na kuvunjwa kwa chiefdoms, kwa hizi mamlaka za wenyeji tulizozipokea kutoka kwa wakoloni. Lakini kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, wakuu hawa watemi walikuwa wateule wa serikali ya kikoloni, watendaji wa tarafa walikuwa wanaitwa division executive officers, waliitwa leo wanaitwa maafisa tarafa, afisa tarafa, lakini divisional executive officers walikuwa wateule sasa wa serikali kuu. Kwa tumeingia katika uhuru na muda mfupi tukaingia kwenye jamhuri tukiwa na mfumo wa utawala uliokuwa mfumo wa serikali kuu moja kwa moja kama ambavyo ulivyokuwa mfumo wa kikoloni minus machifu, kama minus machifu tu kwa sababu machifu walikuwa ni wenyeji wa maeneo waliokuwa wanatawala. Makatibu tarafa walikuwa mtu yeyote yule. Kulikuwa na nyongeza nyingine baada ya uhuru, serikali za mitaa, local government, madiwani, halmashauri za wilaya na halmashauri za miji. Kwa hiyo uhuru, tumeingia kwenye uhuru na baadaye jamhuri tukiwa na system ambayo una hii bureaucracy ya central government ya kuanzia rais mpaka chini kwenye tarafa, our divisional executive officers, halafu una system ya serikali za mitaa za madiwani. System hii ya madiwani wa kuchaguliwa na huu msururu mwingine wa kuteuliwa iliendelea mpaka mwaka 72 ilipovunjwa na madaraka mikoani. Hii system ya local government ilivunjwa kabisa. Kukawa sasa kuanzia kijijini mpaka Ikulu Dar es Salaam ikawa ni central government, na tumeenda nayo mpaka mwaka 82 tuliporudisha serikali za mitaa. Au madiwani wa leo walirudishwa baada ya mfumo huu wa serikali kuu kuanzia chini mpaka juu kushindikana kutekelezeka kabisa. Kwa hiyo mwaka 82 tukarudisha serikali za mitaa ambazo tunazo mpaka leo. Sasa serikali za mitaa hizi zinaitwa serikali za mitaa, ni jina tu. Kiukweli, kiuhalisia ni mwendelezo tu wa serikali kuu. Fedha, tuzungumzie masuala ya fedha, na bila udhibiti wa fedha hakuna local government. Serikali zetu za mitaa hizi, halmashauri zetu zimekuwa ni tegemezi kwa kiasi kikubwa, asilimia zaidi ya 90 ya fedha zake ni fedha za serikali kuu. Na hii ni kwa sababu halmashauri hizi za wenyeji zinazochaguliwa hizi hazina mamlaka ya kutoza kodi ambayo zingeweza kuzipatia fedha za kuendesha shughuli zao kama zinavyoendesha local government katika nchi zingine. Kuna mamlaka ya kutoza kodi na ushuru na nini, lakini hayo mamlaka yamedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na serikali kuu. Na wengi mnafahamu baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani 2015, hata vile vyanzo vya mapato ambavyo kisheria ni vyanzo vya mapato vya serikali za mitaa tangu mwaka 82 zilihamishwa na kuingikwa kwenye serikali kuu. Kwa hiyo leo una serikali za mitaa ambazo ni majina tu, haziwezi kaajiri watumishi wake wenyewe, hazina vyanzo vya fedha, ni tegemezi kwa kila kitu kwa serikali kuu. Sasa matokeo ya mfumo huu ni kwamba kwanza ni mfumo ghali sana ku maintain, kwa sababu kwa sababu serikali kuu inabidi sasa ishughulikie mambo ya kuanzia mtendaji wa kijiji mpaka masuala ya serikali kuu. Ni very expensive kwa serikali. Na ndio maana unakuta rais anaagiza kama alivyofanya juzi, shule ya msingi inaitwa nini pale Dar es Salaam, King'ongo sijui, ijengewe madarasa. Rais wa nchi anahangaika na ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi. Ni kwa sababu hakuna wananchi hawana mamlaka kabisa ya kuendesha maisha yao katika maeneo yao. Sasa mfumo huu ambao tumekuwa nao kwa kiasi kikubwa tangu mwaka 62 ni huu ambao umefanya kila mtu katika nchi yetu amekuwa ni ombaomba wa rais. Ukienda kila mahali, kila mahali penye shida, watu wanasema rais tusaidie, rais tusaidie, rais tusaidie, rais tusaidie, rais tusaidie. Nchi imekuwa ni ya ombaomba kila mahali. Na matokeo mengine ya mfumo huu ni kwamba wananchi wamenyang'anywa madaraka kabisa. Hakuna tena madaraka ya umma, yapo kwa jina tu, lakini madaraka ya kuendesha maisha yetu, kuamua tujenge wapi shule, tujenge wapi zahanati, tujengeje, tumwajiri nani, mambo yote haya yanafanywa na rais na serikali kuu. Sasa hiyo ndio historical background ya ambayo nitaka niitangulize. Mfumo tunaozungumza wa majimbo utabadilisha hii setup. Maana yake ni kwamba utakuwa na maeneo haya, maeneo ya kijiografia, yaite chochote, watu wasitishwe sana na jina majimbo, na mimi sioni ubaya wake, lakini kikubwa juu ya utawala wa majimbo ni kwamba unapunguza madaraka kutoka kwa serikali kuu na kuyaweka kwa wananchi moja kwa moja. Nitoe mfano. Hakuna sababu yoyote ya maana ya rais kuteua wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya au wakurugenzi wa halmashauri za hizi tunazo hizi za kwetu. Kila mahali katika nchi ambazo zina mifumo ya kidemokrasia, wakuu hawa wanaodili na maisha ya watu moja kwa moja wanachaguliwa na wananchi moja kwa moja, na sio nchi za Ulaya na Marekani wapi peke yake, hata Kenya, Afrika ya Kusini, Kenya jirani zetu hapo. Wana utawala ambao mkuu wa mkoa wao wanawaita county governors anachaguliwa moja kwa moja na wananchi, anawajibika moja kwa moja.